Daniel Musyoka wa umri wa miaka 53 na mhudumu wa IEBC alitoweka Jumatano wiki jana akiwa kazini katika kituo cha kuhesabia kura cha East African School of Aviation cha eneo bunge la Embakasi Mashariki. Siku 5 baadaye mwili wake ulipatikana Kilombero huko Loitoktok, kaunti ya Kajiado.
Mimi niko 100% sure hawezi taka hongo, na hiyo ndio sababu main nafikiria ilifanya auawe.
Familia ingali inalilia haki.
Juu alipotea Wednesday, alikuwa tu fresh, which means ni kama hakuliwa jana usiku. Kuna huzuni sana kama familia.
Uchunguzi unawashirikisha polisi wanaoshughulika na mauaji, maafisa wa Embakasi pamoja na wale wa Loitoktok.
Kulingana na ile uchunguzi ambayo ile tumepata ya kwanza ni kwamba huyu mtu ni kama aliwekwa mahali fulani akakaa kaa kidogo, sababu mahali pale ni wafugaji wa ng'ombe ama wafugaji wa mifugo wanatembea kila wakati sababu ya kiangazi, na wangekuwa wamepata yeye mapema.
Kufikia sasa polisi wamehoji waliomuona Daniel Musyoka dakika za mwisho. Hivi leo polisi wamezikagua picha za CCTV za klabu cha El Toros kilichoko Fedha Embakasi. Kwa mujibu wa uchunguzi, Daniel alikuwa kazini siku ya kutoweka na aliomba ruhusa kupiga simu kwa mtu fulani. Wakati waliondoka na alimwacha afisa wa polisi aliyekuwa mlinzi wake. Afisa huyo ametueleza. Katika dukuadua zetu za kufuatilia mauaji ya mhudumu wa IEBC, tumefika katika eneo hili lililoko Embakasi Fedha. Hapa tumepata picha za CCTV ambazo zilimulika afisa huyo wa IEBC dakika ya mwisho. Kwa mujibu wa picha hizo, mhudumu wa IEBC alionekana katika eneo hili na kisha akatembea kuelekea hivi. Maafisa wa polisi sasa wanadukua dukua kubaini iwapo mhudumu huyo wa IEBC alikutana na mtu yoyote baada ya kumulikwa na picha hizo. Mashahidi wanasema Daniel alitumia mlango wa nyuma wa chuo hicho cha East African na kutembea kwa mguu hadi pale alirekodiwa na CCTV. Hapo alionekana na mwendeshaji pikipiki aliyemuuliza anaenda wapi, na akamweleza alikuwa anaenda kununua dawa dukani. Imebainika mwendeshaji huyo wa pikipiki alikuwa afisa pia wa IEBC katika kituo hicho cha East African School of Aviation. Uchunguzi unaonyesha kuwa akiwa eneo hilo alikuwa anawasiliana kwa kupiga simu kupitia WhatsApp, na wakati fulani alionekana akiwa na mwanadada fulani eneo hilo. Picha za CCTV zinaonyesha kuwa Jumatano hiyo kuanzia saa 4 na dakika 24 za asubuhi hadi dakika 10 baadaye alionekana akitembea peke yake na kuelekea mahali kusikojulikana hadi mwili ulipopatikana Jumatatu wiki hii. Hivi leo uchunguzi wa maiti yake ulioendeshwa Kajiado umekosa kutambua nini kilimuua na wachunguzi wamechukua sampuli zake kwa uchunguzi zaidi, japo mwili ulikuwa na alama za majeraha ya kupigwa. Polisi wanafuatilia maeneo ambayo Daniel amewahi kufika akihudumu kama afisa wa IEBC kuona iwapo kifo kilitokea huko. Maeneo hayo ni Kilome, Kaskazini Mashariki, Machakos na Loitoktok alikotoka mwezi wa 5 na kuja Embakasi Mashariki. Wakati huo waliokuwa wagombeaji wa kiti cha ubunge cha eneo hilo la Embakasi wamewataka polisi kuendesha uchunguzi wa haraka. Polisi wanachunguza pia shilingi 10,000 na shuka ya Masai zilizopatikana eneo ambalo mwili ulipatikana. Franklin Wallah, K24, saa 1.